Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi maalum, kipindi ambacho kinakwenda kujikita katika sekta ya nishati, hususan juu ya utekelezaji wa mradi wa kufua umeme wa gharama nafuu, umeme wa maji katika mto Rufiji, katika mradi wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Mtazamaji, kama ambavyo unaweza ukaona nyuma yangu, hili ni eneo ambalo patajengwa powerhouse, lakini pia panatengenezwa ukuta kwa ajili ya bwawa. Unaweza kuona mitambo ambayo inafanya kazi hapa, kwa hakika inatia matumaini, lakini pia inaongeza hamasa ya uzalendo. Hapa kuna mitambo zaidi ya 800 ambayo inafanya kazi. Nini ambacho nakwenda kuletea siku ya leo mtazamaji? Leo tunakwenda kuwasikiliza watu wawili ambao wanakupa maelezo muhimu sana juu ya hatua ambayo imefikia mradi, ambapo umekamilisha miezi 21 katika miezi 42 ya utekelezaji wa mradi. Wa kwanza atakuwa ni mhandisi Mushubila Kamuhabwa ambaye yeye ni mhandisi mkazi katika mradi huu akitokea katika taasisi ya TANROADS TECU. TECU ikiwa ni taasisi ya ushauri wa kihandisi ambayo iko chini ya TANROADS. Yeye ndiyo anawakilisha serikali kwa maana ya kuangalia kwamba mkandarasi anafanya kazi yake inavyopaswa bila ya kuchakachua, bila ya kukiuka taratibu. Lakini vile vile tutakwenda kumsikiliza mratibu wa mradi ambaye yeye anatoka upande wa TANESCO, Mhandisi John Sikauki, na yeye atakwenda kutueleza je, mpaka sasa kuna ajira kiasi gani hapa, lakini nini pia ambavyo TANESCO wameweza kuona katika miezi 21 ya utekelezaji wa mradi. Moja kwa moja tunaanza na mhandisi Kamuhabwa ambaye swala ambalo namuuliza ni kwamba awaeleze watazamaji wa TBC hususan wa Tanzania kwa ujumla nini ambacho amekiona katika miezi 21 ya utekelezaji wa mradi huu. Je, anaridhika na kasi ya utekelezaji? Lakini licha ya kuridhika na kasi ya utekelezaji, tathmini yake ni nini sasa katika hii miezi 21 ya mwanzo ya utekelezaji wa mradi kabambe wa Julius Nyerere Hydropower Project?
Mradi huu una mkataba kati ya mkandarasi ambayo ni makandarasi wawili, Arab Contractors na Elsewedy Electric kutoka Misri, na pamoja na TANESCO ambayo inasimama kwa upande wa serikali. Kwa hiyo huu mradi, mkataba tunaousimamia ni mkataba wa miezi 42. Mikataba miezi 42 imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni ile miezi 6 ya mobilization. Mobilization maana yake ni maandalizi. Katika maandalizi haya tuna mkandarasi na wote zile parties za mkataba. Nikisema parties za mkataba ina maana kwamba ni mkandarasi pamoja na employer, yani TANESCO. Hapa wanafanya maandalizi ya kuhakikisha kwamba kile ambacho wamesign kwenye ule mkataba kiweze kutekelezwa katika ile miezi 42. Sasa katika miezi 6 ya kwanza ni miezi 6 ya maandalizi. Maandalizi haya yanahusisha tunasema rasilimali watu, human resources. Na hawa wanaofanya kazi pahala hapa wanatoka dunia nzima. Wanatoka nchi za Asia, wanatoka nchi za Afrika kama wanavyotoka kutoka Misri ambao ni kandarasi mkubwa, wanatoka China, wanatoka Ulaya na wanatoka kila aina. Sasa hawa wote katika kipindi cha miezi 6 ni kuhakikisha wanapatikana na tunatengeneza timu. Huo ni upande wa kandarasi, lakini hata upande wa wasimamizi, yani consultant, hii consultant ambayo ni TANROADS TECU, tunajiweka kwa pamoja kutengeneza timu ya kutoka katika taasisi mbalimbali, kutoka katika hii ni nyanja mbalimbali kuwekwa pamoja, na tunaposema na employer hivyo hivyo upande wa serikali. Sasa hawa wote katika kipindi hiki wanatengeneza rasilimali watu kuweza kuwafanya kwa pamoja kutengeneza timu moja. Wanaweza wakawa wamefanya kwenye miradi tofauti tofauti, lakini hawa kama unavyoona Samatta anatoka Ulaya anakuja kucheza na timu ya hapa ndani, na ndivyo tunavyofanya katika hii mikataba mikubwa. Hiyo ni moja habari ya kukusanya rasilimali watu, lakini pia tunahitaji mitambo. Kuna mitambo mingi, tuna mitambo zaidi mikubwa zaidi ya 800 hapa. Kwa hiyo kila mtambo una kazi yake, na Unapatikana, sio mitambo yote inapatikana sehemu moja. Mingine mkandarasi alikuwa nayo sehemu mbalimbali duniani, anaileta moja moja, na mingine ananunua mpya. Kwa hiyo mitambo hii kuweza kuileta, akaisafirisha, akaifikisha pahala hapa, ili kwa pamoja iweze kujumuika, kuunganika na yenyewe kama timu moja iweze kufanya kazi. Kwa hiyo kutengeneza mifumo ya kuhakikisha kwamba hawa watu wanaelewa sehemu waliopo, ni hivi vyote vinafanyika katika miezi 6 ya mwanzo. Sasa kuna miezi mingine 15 ambayo inaangukia katika ujenzi. Hii mmeona mambo mengi ambayo katika kipindi cha miezi 15 tumeweza kufanya. Nyinyi ni mashahidi sasa. Hata hapa sehemu tulipo mnaona kwamba hii ni sehemu ya powerhouse. Maeneo haya ni sehemu ambayo tunashusha mlima kuhakikisha kwamba tunaondoa mlima, tunatoa rock, milima yote na mawe na takataka zote, ili tutengeneze sehemu ambayo tutaweza kujenga lile jengo kubwa litakalokuwa lina mitambo. Hii ndio jengo ambalo litakuwa linafua umeme na mashine ndani. Ni jengo la mita 300 kwa mita 60 kwa mita 60 kwenda juu, kimo cha mita 60. Hili ni jengo kubwa. Unaweza kuona kuje mita 300, tunaongelea viwanja vitatu vya mpira. Sasa tuhamishe mlima kama wanavyofanya sasa hivi, na ujenzi umeshaanza sehemu ambayo tumeshamaliza kama hapa chini inavyoonekana, ili tuweze tuondoe mlima tuweze kukita jengo pahala pale. Kwa hiyo hiyo ni kazi tu mojawapo tu kati ya miezi 15 tunayofanya. Lakini kuna sehemu ya diversion tunnel. Hii ni sehemu ya kuchepusha maji ambayo sasa inakamilika kamilika, iko katika hatua za mwishoni. Ni katika kipindi hicho hicho umeona kwamba ile main dam, ule ukuta ambao una kimo cha mita 131 na kule kwa juu una kilomita 1 na mita 25. Ukuta ndio tunachimbwa mpaka mwisho. Mwezi huu unaokuja tunaanza kumwaga zege. Unaona, hii tuko katika hali nzuri sana. Kuna sehemu nyingine power waterways ambayo ni sehemu muhimu sana, ambao ni lango la maji haya ambayo yatakuwa yanatoka kwenye zile ziwa ambalo litakuwa limeshatengenezeka ili yaweze kuingia kwenye tunnels tatu, tunaita tunnels maandaki haya ya kushusha maji katika kuyateremsha yaweze kuingia kwenye mitambo, na yenyewe inaendelea vizuri. Uchimbaji wake umeshazidi 1 ya 3, unaona, umeshazidi 1 ya 3 ambayo inakwenda mpaka mita 1732. Unaona, sasa 1 ya 3 tayari tumeshamaliza, wanaendelea kuchimba vizuri.
Tulitaka kufahamu nini haya madini ya pozolana yana maana gani katika mradi huu, lakini vile vile yanakwenda kutunufaisha vipi kama taifa na katika Tanzania, yanatoka wapi na nini umuhimu wake katika matumizi ya ujenzi wa mradi wa Julius Nyerere Hydro Power Project.
Hii pozzolan tunaweza tukasema ni vitu au material, au kwa ufupi sana wengine wanaita ni madini, lakini tunaweza tukasema ni majivu. Majivu haya yanakuwa yanatokana na vitu mbalimbali, na ndiyo maana kunakuwa na pozzolan tofauti tofauti. Zipo pozzolan ambazo zinatokana na yale majivu yanayotokana na kuchoma makaa ya mawe, inaitwa fly ash. Na zipo zingine wakati wanapotengeneza chuma, yale majivu yanaitwa slag, na yametumika katika barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mlandizi, na tena yalikuwa yanatoka mbali, yalikuwa yanatoka Denmark. Kwa hiyo tuna pozzolan ya hapa. Sisi pozzolan ya hapa ni natural pozzolan ambayo majivu yake yanatokana na volcanic ash, na ni pozzolan nzuri sana. Kazi hii ya pozzolan ni kazi inatumika kwenye vitu vingi, lakini hapa nitaongelea jinsi inavyotumika katika kuchanganya na cement. Kazi yake kubwa hii pozzolan kama yenyewe volcanic ash kama tunavyoiona hapa Tanzania iko katika maeneo mawili ambayo iko kwa wingi na ambayo ni nzuri na inatumika katika ujenzi.
Eneo la kwanza ni Oldonyo Sambu ambayo ni Arusha. Lakini eneo la pili ambayo ndio pozzolan tunaitumia ni Mbeya, ambayo inatumia na kiwanda ambacho kinatengeneza Tembo Cement au kinaitwa Lafarge. Pozzolan hii katika mradi huu inatumika kwa kuchanganya na cement. Majivu volcanic ash hii kama ikiwa peke yake tunasema it's not cementitious, haiwezi yenyewe kwa pamoja kama ilivyo saruji, ukiongeza maji kama yenyewe ikaungana, isipokuwa inaweza ikapata nguvu inapopata ile chokaa au calcium hydroxide. Sasa katika mradi huu inafanya nini? Tunapoichanganya na simenti au saruji ambayo tunafanya nayo yenyewe, ile saruji inapopata maji inatoa ile chokaa calcium hydroxide, na inavyotoa ile ndio inavuta, inaweza kuchangana nayo. Sasa kwa pamoja zinajenga nguvu ya pamoja. Lakini faida yake ni nini? Simenti ikiwa peke yake inapopata maji inatoa ile heat of hydration, maana yake ni kwamba inapata joto kubwa sana kwenye wakati inatengeneza nguvu. Na katika ujenzi huu wa ukuta au wa damu hatuhitaji iweze kutengeneza nguvu sana, kwa sababu inapotengeneza joto sana, maana yake ni kwamba inatengeneza nyufa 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 nyufa, cracks. Kwa hiyo hizi cracks zitakuwa hazitakiwi katika kujenga, kwa sababu hii ni ukuta wa kuzuia maji. Sasa ukuta huu unabidi usiwe na nyufa. Kwa hiyo inatusaidia unapoichanganya ipunguze, ihakikishe ina moderate ile reaction ya cement. Tunapotengeneza hydration, it hydration it is quenched down, kwa hiyo inapungua. Lakini kitu cha pili, hii pozzolan ina healing effect. Ni kama tunapokuwa umevunjika mguu, lakini mguu ukiwekwa kwa pamoja unaunga. Kama kunatokea cracks huku au kunatokea nyufa kwenye katika ili bwawa, ili zege ambalo tutakuwa tumetengeneza, ile pozzolan ina healing effect ambayo inasaidia kuunganisha tena, kumend kama mifupa inavyoungana, ili kuhakikisha kwamba nyufa zile kanyufa kalikojitokeza kanaziba. Kwa hiyo pozzolan ya hapa kama mkataba unavyohitajika ina manufaa makubwa sana kiuchumi, kwa sababu tunatumia pozzolan. Kwa sababu pozzolan hapa tutakwenda mpaka 250,000, hizo ni tani zitatoka hapa. Vinginevyo hii tani ingeweza kununuliwa nchi zingine. Wenzetu walio kwa mfano Zambia wametengeneza bwawa la Kafue la sasa hivi, walinunua kutoka India na hawakujua kwamba tuna rasilimali safi kutoka hapa. Wangekuwa wamejua, ingekuwa imetumika katika miaka iliyopita, labda wangekuwa wameagiza kutoka pahala hapa. Sasa tunategemea damu zingine ambazo zinataka kujengwa Kongo na Uganda na kadhalika, na sisi miradi mingine tutatumia vizuri rasilimali zetu ambazo ni mali, ni hazina. Kwa hiyo faida hiyo ya kuhakikisha kwamba inanunuliwa hapa, watu wetu wanapata ajira, serikali inaweza ikapata kodi. Kwa hiyo tunajenga uchumi hata katika kipindi hiki cha ujenzi, hata bado hatujazalisha kumaliza kuzalisha umeme.
Mtazamaji wa TBC1, kama ambavyo unafahamu, mradi huu unakwenda kugharimu jumla ya shilingi za Tanzania trilioni 6.58. Mtazamaji, fedha hizi kama unaweza ukaonyeshwa mahala usitazame, kwa hakika unaweza ukatetemeka. Ni fedha nyingi sana, lakini mpaka serikali iliyoko madarakani imeweza kuamua mradi utekelezwe, maanake ni kwamba ni maamuzi ya kizalendo, ni maamuzi yenye manufaa makubwa ya kitaifa. Nataka kufahamu sasa kutoka kwa mhandisi mkazi, nini kitu kipya ambacho amekipata katika uzoefu, kwa maana ya maarifa juu ya utekelezaji wa miradi hii katika siku za usoni, kwa maana kwamba mradi huu sasa unatumika kama darasa, kama sehemu ambayo ni ya mafunzo kwa vitendo. Nini ambacho kimepatikana hapa, kitu kipya ambacho kama taifa kitatusaidia kutekeleza kwanza mradi huu, lakini kutekeleza miradi kama hii katika siku za usoni?
Huu mradi ni mkubwa kama ulivyosema.
Na mradi ukubwa wa mradi huu pia unajikita katika mambo mengi ambayo tumepata kwa pamoja. Kwanza, kwa mradi ukubwa wa mradi huu uko nyanja ya teknolojia. Tumeunganisha hapa teknolojia za aina mbalimbali kutoka katika nchi nyingi ambazo kwa pamoja tunaziunganisha na Watanzania ambao tunafanya nao ili tunaweza kupata kitu kizuri. Lakini ili labda niseme, Watanzania, vitu hivi serikali imefanya kitu kikubwa sana. Hivi ni vitu ambavyo tumekuwa tukiviona kwenye nchi za wenzetu. Mradi mkubwa kama huu unaofanyika na asilimia, kwa mfano sasa hivi tuna asilimia 91 ni Watanzania. Huu Watanzania tunaowasema ni Watanzania wenye rika ambalo median ni miaka 25. Tunakwenda miaka 20 mpaka miaka 30 ndio walio wengi. Hawa watu katika kupata nafasi hii, walio wengi hawakuweza kupata nafasi tuliyopata sisi ya JKT, ya Jeshi la Kujenga Taifa. Huu mradi unaunganisha licha ya mataifa mengi, lakini pia unaunganisha Watanzania rika la vijana, unajenga mbegu licha ya vijana hawa wanatoka nchi nzima, tunawaunganisha kwa pamoja katika rika ya vijana wenye nguvu. Hawa vijana wanafanya kazi kwa pamoja, wanakula pamoja, wanacheza pamoja. Ukiona wanavyoimba nyimbo kama nyimbo tulizokuwa tunaimba za ukombozi, wakati wanapandisha nondo au wanapokuwa wanafagia kuhakikisha kwamba zege nani, au wanatengeneza formwork kule ndani kwenye kazi, wanaimba nyimbo na kazi inaweza ikaenda kwa pamoja. Kwa hiyo tumetengeneza mbegu ya uzalendo ambayo sio kawaida kuiona. Kwa hiyo hatufanyi kitu cha uhandisi peke yake, tunafanya kitu pia cha kujenga uzalendo. Na hawa vijana ambao wangekuwa kwenye vijiwe ni vijana ambao kwa pamoja wanajua wanajenga nchi yao, na pia wanapata ajira, wanapata hela kule walikotoka, wanaendelea kupata, familia zao zinaendelea kuchangamka. Kwa hiyo ni vitu vingi tunachanganya kwa pamoja, uhandisi, uteknolojia, lakini na watu wetu wanajenga mbegu na kujiamini. Hii nichukue nafasi kushukuru kwamba hata mnavyotutembelea mnaweza kuona vitu vikubwa ambavyo serikali yetu, ambavyo vitu ni adimu, imeweza kuvifanya katika kipindi hiki kifupi. Mojawapo ni vitu vya kitaaluma ambavyo unaona tunavyofanya kazi hizi ndani ya nchi, kazi ambayo inakwenda kuboresha maisha ya Watanzania, kutumia rasilimali ambayo ilikuwa imwagike baharini, tuibadilishe kuwa fedha ya kujenga uchumi, uchumi ambao utatumia nishati nafuu, kuhakikisha kwamba tuna mazingira tunayaboresha, kwa sababu watu wanapopata nishati nafuu zaidi hawana haja ya kuhangaika na mikaa na kwa hiyo kukata miti. Kwa hiyo watu, na tena inayojengwa kwa asilimia kubwa na wazalendo wenyewe. Tunaona kazi ambayo tunaifanya tunachanganya na Mungu, tukiunganisha kwa pamoja tutapata kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Watanzania wasubiri kupata maendeleo kutokana na mradi huu ambao unaendelea vizuri.
Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kufuatilia kipindi maalum ambacho kinakwenda kukuletea maendeleo mbalimbali ambayo yamefika katika utekelezaji wa mradi wa Julius Nyerere Hydropower Project katika eneo la Stiegler's Gorge katika mto Rufiji. Mtazamaji, unaweza ukitazama nyuma hapa, unaweza ukaona mto unatembea. Haya ndiyo maji ambayo yanakwenda kuzalisha umeme wa hakika, umeme wa bei nafuu. Kwa miaka kadha wa kadha toka dunia iundwe, maji haya ilikuwa ni hasara tu, yanakwenda katika bahari ya Hindi. Lakini chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano imefanya maamuzi ambapo sasa maji haya yanakwenda kuletea taifa manufaa makubwa kwa kuzalisha umeme wa gharama nafuu wa megawati 2115. Mtazamaji, sasa tunakwenda kuzungumza na mratibu wa mradi ambaye ni mhandisi John Sikauki. Yeye nataka nimuulize swali moja muhimu sana, atueleze mradi huu ambapo sasa umetimiza miezi 21. Je, nini maendeleo ya kazi za utekelezaji? Lakini vile vile atuambie hatua moja mpaka nyingine, kazi zimefikia wapi, zinaendeleaje, na je, anaridhika na kile ambacho kinafanywa kwanza na mkandarasi, lakini pili na mhandisi mkazi katika kudhibiti ubora wa kazi yenyewe.
Kiutaalamu labda niseme kwamba ili kufikia hizo sekta zote sasa kuna hatua ambazo tunapitia. Na hapa tunaweza tukasema ziko hatua kama tatu. Hatua tatu. Hatua ya kwanza huwa ni maandalizi sasa. Tunasema ile mobilization. Unahitaji rasilimali watu, rasilimali vifaa, kutengeneza makazi, kutengeneza barabara. Hii kwa kweli imekamilika kwa zaidi ya 98%. Ndio maana unakuta sasa karibu watendaji wote na wataalamu wote wako hapa. Kwa hiyo hilo limeenda vizuri. Sasa katika hatua ya pili huwa ni sasa ni katika kuanza zile kazi. Sasa ili kuweza kupata mtambo, kuna kazi za awali tunasema civil works. Civil works maana yake nini? Kuna kutengeneza sasa sura ile ya ardhi, kwamba hapa unahitaji mteremko, hapa unahitaji mwinuko, hapa unahitaji kuchoronga mwamba au kutengeneza shimo la maji na vitu kama hivyo. Na mwisho wake katika hizo hatua tuna ile kitu tunasema sasa una simiti, unaanza kutengeneza nzege. Ile nzege ni kwa ajili sasa ya kuja kuanza kupokea mitambo na kuendelea juu. Kwa hiyo hii ni hatua ya pili, na hatua ya tatu na ya mwisho kabisa, baada ya hizi kazi za civil zikishafikia kwenye 75%, zinatoa sasa nafasi ya kuanza kusimika ile mitambo ambayo sasa ndio itakuja kufua umeme. Huwezi kumaliza kazi ya civil kwa sababu kuna sehemu nyingine za hii mitambo inatakiwa iwe ndani ya nzege. Kwa hiyo ndio maana tunasema ukishafikia 75% inakuwa tayari imeshatuandalia njia ya kuweza kusimika mitambo. Sasa kama kwa hatua ya maendeleo ni kwamba ile hatua ya maandalizi ni kama nilivyosema iko zaidi ya 98%. Hii hatua ya pili sasa ya tunasema main civil works, sasa hii tuko kwenye 52%, kitu kama hicho. Na hatua ya mwisho sasa itakayokuja ya mitambo hii, kwa sasa hivi tuko kwenye hatua, tumeshakamilisha mchakato ya kuweza kuinunua ile mitambo sehemu mbalimbali duniani, na sasa hivi mingine tuko kwenye utaratibu sasa ya kuweza kuisafirisha ili ije nchini. Kwa hiyo hapo naweza kukuambia kwamba utekelezaji uko kwenye hatua hizo
Swala pili tunataka kufahamu, je, kuna wafanyakazi wangapi ambao wameajiriwa katika eneo la mradi? Lakini si wafanyakazi tu, Watanzania wangapi kwa maana ya wasaidizi na wataalamu, lakini vile vile kama ni wageni wana nafasi hapa, ni wageni wa kiasi gani, ili tuweze kuona kama ambavyo sera ya serikali imesema kwamba kazi zifanywe na Watanzania kwa maana ya kupata maarifa. Je, limetekelezwa? Na kama limetekelezwa ni kwa kiasi gani?
mpaka mwezi Agosti. Kwa ujumla, ajira kwa Watanzania, kwa ajira yote ya jumla ilikuwa karibu takriban watu 5120 na kitu. Kwa sababu hizi takwimu zinabadilika kila baada ya siku. Leo unahitaji watu 10, kesho unahitaji watatu. Kwa hiyo katika hao 5,000 wafanyakazi 4,200 na zaidi hawa ni Watanzania. Halafu ukija wa hawa ambao ni foreigners tunasema wa kutoka nje wako kama 460 na kitu tu. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ajira kubwa kwa kiasi kikubwa imechukuliwa na wazawa. Na katika hawa wazawa sio tu wale wasaidizi. Siku hizi hatupendi kusema wale laborers, sio neno zuri. Sisi siku hizi hawa tunasema ni wasaidizi. Ni wasaidizi, ni Watanzania wamekuja kujitolea kuona kwamba nchi yao inasonga mbele, na mjenga nchi ni mwananchi. Sasa wale katika ile kundi la wazawa pale tuna wataalamu wa ngazi tofauti tofauti. Tuna kuanzia sasa, kama nilivyosema, mradi huu unasimamiwa 100% na Watanzania. Mimi mwenyewe nikiwa upande wa TANESCO nikiongeza wataalamu wenzangu kwa niaba ya serikali. Tumepewa dhamana shirika la umeme kuhakikisha mradi unatekelezeka. Sasa kuwa tuna mtu mwingine hapo chini yangu anakuwa anaitwa mhandisi mshauri, ambaye sasa yeye anamsimamia moja kwa moja mkandarasi. Kwa hiyo hizo kada zote, kwa hiyo unaweza ukaona. Na tuna mtaalamu wote wa nje akija nchini, lazima kabla hajaingia lazima tuletewe kwanza sifa zake na tujiridhishe kwamba anakidhi haja Kufuatana na mahitaji husika, kwa sababu tayari kwenye mpango kazi wetu tulishasema kwamba eneo hili tutahitaji watu 10 wenye sifa 1 2 3. Hawezi tu kuleta watu 20, watu wangapi? Hapana. Kwa hiyo mchanganuo wa ajira huko kwa kiasi hicho. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ajira ziko kwa Watanzania. Ndugu mtangazaji, mimi nimalizie tu kwa kwanza kumshukuru sana Rais wa awamu hii ya 5 kwa maamuzi aliyofanya. Maamuzi haya yametupa sisi faraja kubwa tulioko kwenye sekta hii ya umeme, kwa sababu ni sekta ambayo tumekuwa nayo kwa kipindi kirefu na ndoto zetu tulikuwa tunaona kama vile zinafifia, lakini tulipokuja na hili wazo kumsikia Mheshimiwa Rais analizungumza, halafu yuko mstari wa mbele kulisemea kulitekeleza, kwa kweli alitupa hamasa kubwa sana. Kwa hiyo sisi, mimi pamoja na kwa niaba ya wenzangu wote tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na mimi niwaombe Watanzania pia wamuunge mkono kwenye hilo kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezeka. Faida za mradi ni kubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu.
Mtazamaji wa TBC1, nakushukuru sana kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki maalum, kipindi ambacho kilikuwa kimejikita katika sekta ya nishati, hususan kukuletea maendeleo ya utekelezaji wa mradi kabambe wa kufua umeme wenye gharama nafuu, umeme wa maji katika mto Rufiji, eneo la Stiegler's Gorge, mahala ambapo ndipo pana mipaka ya mikoa ya Morogoro pamoja na Pwani. Nyuma hapa unaweza ukaona ni mitambo mbalimbali ambayo inafanya kazi hapa. Kwa hakika kama unabahatika kufika katika eneo la Stiegler's Gorge, unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo nchi hii ni tajiri. Kwa hiyo maneno ambayo anasema na kiongozi wetu kwamba Tanzania tunaweza, Tanzania ni tajiri, unaweza ukayathibitisha hapa. Napofika ukingoni mwa kipindi hiki, kwanza kabisa nitoe shukrani kwa crew ambayo imeweza kutayarisha kipindi hiki na vingine. Kwanza kabisa ni audiovisual editor ambaye ni Franco Singaile, lakini vile vile cameraman, camera person ambaye ni Humphrey Samuel, pamoja na dereva wetu Bwana Erasto Chacha. Kutoka hapa Stiegler's Gorge, mtangazaji wako Rugenzi Kabale kwa sasa anasema kwa heri.